Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na Harmonize Konde Boy. Hii bwana ni kwamba kitu ambacho kimetokea au kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy siku ya leo kimeshangaza watu wengi wengi sana, kwa sababu hapa Bongo bwana, mastaa watatu wa Bongo Flava ni kama vile walikuwa wamegawana timu kubwa tatu au klabu kubwa hapa Bongo. Tukianza na Diamond Platnumz, yeye akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako wanaisapoti zaidi Simba Sports Club baada ya kumuona tumemuona kabisa akatunga na wimbo, na wimbo huo unatumika sana sasa hivi katika celebration zote za klabu hiyo ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Ukija kwa Alikiba, yeye tukamuona alikuwepo kule Azam. Hata tulimuona katika siku ya sherehe za klabu hiyo ya Azam, Alikiba ndiye alikuwa kama mgeni rasmi na mtumbuizaji katika sherehe hizo za hiyo klabu ya Azam Sports Club. Lakini pia vile vile sasa kwa upande wa Harmonize Konde Boy, yeye akadondoka kwa upande wa wananchi pale watoto wa Jangwani, Young African Sports Club, nazungumzia timu ya Yanga. So ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni shabiki wa Yanga na ametengeneza ngoma, na pia vile vile siku ya wananchi alikuwepo pale mpaka akaja aliingia kwa interest moja ya kipekee kabisa, aliingia na kamba huku akiwa amevaa gwanda za kijeshi. So kitu hicho bwana ni kwamba ni vitu ambavyo sasa hivi inaeleweka kabisa, lakini kitu ambacho amekifanya siku ya leo Harmonize kimeshangaza sana watu wengi, kuanzia wadau wa game ya Bongo Flava mpaka wadau wa soka hapa Tanzania, kwa sababu ukitazama ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ana support Yanga, lakini kwa kitu ambacho amekifanya leo tunajua kabisa kwamba Simba na Yanga ni moja kati ya timu ambazo zina ushindani mkubwa sana, na mashabiki huaga sana sana wako serious kweli kweli, hawataki mchezo katika kushabikia timu hizo mbili. Ni kwamba yani hizi ndo timu ambazo inafahamika kwamba ndo klabu ambazo hapa Bongo zina ushawishi mkubwa zaidi au zina influence kubwa zaidi katika jamii. So kitu ambacho amekifanya leo Harmonize ni kwamba tumemuona akiwa na hangout pamoja na moja kati ya wachezaji wa timu hii ya Simba, Simba Sports Club, ambao huyu ni raia wa Msumbiji. Sasa tunafahamu kabisa kwamba kule Msumbiji ndipo wa Makonde haswa chimbuko lao lilipo, na hivyo basi na Harmonize naye pia ni Makonde. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimewafanya wawili hawa wa link, lakini ni mchezaji wa Simba still, ambapo kwa namna moja au nyingine kitendo hiki kimewakera kidogo mashabiki wa Yanga au kimewafanya mashabiki wa Yanga washindwe kumuelewa vizuri Harmonize kwamba inakuwaje tena anamkaribisha mchezaji wa Simba, ina maana kwamba anataka kuhama au ni aje? Yani kidogo amewaacha watu dilema. So huyu hapa si mwingine bali ni Luis Jose Miquissone. Huyu hapa ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye amezaliwa tarehe 25 Julai mwaka 1995, ambaye yeye ni mchezaji wa Simba kwa sasa hivi, ametokea kule Mozambiki, yani ni Makonde originali, na anacheza nafasi ya midfielder akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 7. Anavaa jezi nambari 11, ambapo sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba mchezaji huyo bwana wa Simba mwenye asili ya Msumbiji ni kwamba ameonekana akiwa na hangout na Harmonize na video imesambaa sana sasa hivi mitandaoni na watu wameweka maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na tukio hilo. Hiyo imemuonyesha Harmonize akiwa yuko naye na pia vile vile akamkabidhi moja kati ya zile cheni zake mbili kubwa za Konde Boy. Moja alimvalisha jamaa na akasema kwamba wewe na kuita jeshi. So hicho ni kitu ambacho hata mashabiki pia walikuwa tayari wameshaanza kumuita huyu jamaa kama Konde Boy kwa sababu ni mtu ambaye anatokea kule ni Makonde kutoka Msumbiji. So Harmonize ameonekana akiwa pamoja na huyu jamaa, ambapo ni kitu ambacho kimesababisha mixed feelings kwa mashabiki washindwe kuelewa.
Name, my brother, from today.
Ya, huyo ni Harmonize.
Yo, man, meet my twin brother.
Ya, huyo ni Harmonize akiwa na mchezaji huyo Jose Miquissone kutokea timu ya Simba Sports Club.
Twende, twende. Yo, everybody, on the boy.
Alikuwa na furaha kweli kweli baada ya kuonana na akamkabidhi cheni.
From today, I'm giving you another name. Your name is Jeshi.
Na hapo ndipo akasema kwamba jina lako kwa sasa hivi tutakuwa tunakuita Jeshi. So ni kwamba page nyingi sana za Instagram kule wameweka maoni yao au wameweka caption pamoja sambamba kabisa na hiyo video ikimuonyesha Harmonize akiwa na huyo mchezaji wa Simba, kisha akaandika kwamba Harmonize amekutana na Konde Boy mwenzie Luis Miquissone ambaye amemvalisha na cheni kabisa ya Konde Gang. Luis pia amemkabidhi jezi ya timu ya taifa Ya Mozambiki, yani Msumbiji. Kwa hiyo ni kwamba hiki kitu ambacho kimetokea ni kitu positive sana kiukweli, yani wameshow love kwa sababu michezo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha watu kuwa pamoja, vinaongeza urafiki na pia vile vile vinasababisha, zinaleta ile positive vibe, positive energy katika jamii. Lakini sasa tunafahamu kabisa kwamba timu hizi bwana mbili za Yanga na Simba bwana, kidogo inakuwaga sometimes inakuwaga mambo ni tofauti, watu wako serious sana na very emotional kuhusiana na timu zao hizo. So ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kama kawaida tunavyofahamu kwamba bwana, ukishadondosha kitu na ukifanya kitu kama hiki kwa mtu mkubwa kama Harmonize, mtu ambaye watu wengi sana wanamfuatilia na hususan sasa hivi amegusa sehemu nyeti kidogo katika swala zima. Tunajua kabisa kwamba hizi ni timu ambazo zina mashabiki wa kereketwa kweli kweli. Watu wamekuja kushusha comment zao za kutosha sana, wameweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Huyu hapa anaitwa Kamodi Kipepe amesema kwamba huyu Harmonize si alinunuaga si alinunaga alivyoona Luis Miquissone wanamuita Konde Boy, leo anajichekesha nini? Yani ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba mchezaji huyu hapa wa Simba Sports Club alikuwa watu wanamuita Konde Boy kwa sababu ni Makonde, basi watu walikuwa wanamuita Konde Boy katika sekta yake ya mpira. Ni kitu ambacho kilimfanya inasemekana kwamba Harmonize hakupendezwa nacho kwa sababu hiyo name stamp ni kama ya kwake hivi, ni kama brand yake hivi kwa sasa hivi, lakini ilikuwa pia inatumika huku. So watu kama vile wakawa hawajaelewa, lakini leo ameonekana yuko naye pamoja. Kwa hiyo huyu ndo maana akaja kuandika hivyo kwamba imekuwaje tena leo anajichekesha wakati Harmonize alishanunaga baada ya kuona huyu jamaa Luiza mchezaji wa Simba wanamuita Konde Boy kwa vile ni Makonde. Zimbabwe, sorry, hiyo comment kidogo ilikosewa. Kuna huyu hapa anaitwa Hassan Chande 7946 amesema kwamba huyu si alisema kwamba anaipenda Yanga, vipi tena? Lakini kuna mtu hapa akaja anaitwa Jay akaja kumrekebisha kidogo akasema kwamba ndo ulivyoambiwa kwamba ukiwa Yanga mtu wa Simba hukutani naye. Harmonize ni Yanga na ndo maana kampa zawadi ya jezi ya kwao Msumbiji na sio ya Simba. Huyu hapa jamaa anaitwa Kelvin TZ amesema kwamba hivi huyu jamaa kichwani kwake kuna nini? Ameuliza hivyo. Pretty Mo 893 amesema kwamba kumbe Yanga alikuwa anatulagai tu, ndo maana kaachwa. Huyu amegusia kidogo na issue ya mahusiano ya Harmonize Konde Boy. Huyu hapa anaitwa Sosi 122 amesema kwamba Yanga mwenzetu katusaliti dogo kapata mhaho. Huyu hapa anaitwa Simoni Harzon amesema kwamba Mozambiki sio Zambia. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kirusi. Huyu hapa anaitwa Idi amesema kwamba Kirusi kazini cha Yanga hiki, nuksi usituletee. Huyu hapa mwingine anaitwa Bing Perry Nation amesema kwamba ni mfupi kuzidi Harmonize, sema kwenye mpira ni baraa. So ni kwamba wanazungumzia kidogo kuhusiana na issue nzima ya kimo hapo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba mbona yuko happy jeshi ndio kaachwa huyu kweli? Ameuliza huyu ni Janet Sale. Yani huyu hapa ameuliza kwamba kwa katika hiyo video ni kwamba Harmonize anaonekana kwamba yuko na furaha kweli kweli baada ya kuonana na mchezaji huyo wa Simba mwenye asili ya Kimakonde kutoka Msumbiji. Sasa ameonekana Harmonize akiwa na furaha, lakini pia vile vile tukumbuke tu kwamba kuna habari ambazo zinasambaa mitandaoni ambazo zinasemekana kwamba Harmonize na Kajala wameachana, yani Kajala kamwacha Harmonize. So watu wanajiuliza mbona ana furaha huyu, kaachwa kweli au ni kiki? So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na swala hili. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.